Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu ambayo unajipatia yale mastori yote makali ambayo huwezi yapata sehemu nyingine yoyote. So bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuenjoy na kupata zile story kali. Bana, mwanadada Wema Sepetu ameweza kuingia katika vichwa mbalimbali vya habari juu ya comment yake ambayo ameitoa kupitia msanii mwenzake, namzungumzia Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel ambaye pia ni mzazi mwenzake na Mose Iyobo, mmoja ya madancers wa WCB Wasafi pale chini ya Diamond Platnumz, lakini pia kwa sasa yuko katika mahusiano na Kusa ambaye pia amebahatika kuzaa naye watoto wawili. Yuko Nono ambaye ndio wa kwanza, lakini hivi juzi Aunty Ezekiel amejifungua mtoto mwingine akiwa amemzalia tena huyo huyo Kusa, na penzi lao limeonekana liko imara licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali, lakini wawili hawa wameonekana kudumu kwa namna moja ama nyingine na kuweza kuzaa mtoto mwingine wa pili. Sasa Aunty Ezekiel mara baada tu ya kuposti picha akiwa yuko hospitali na amemshikilia mtoto wake mara baada tu ya kujifungua, alipokea comments nyingi za hongera kutoka kwa mastaa wenzake, lakini pia mashabiki na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia Aunty Ezekiel na kumpa hongera juu ya kile ambacho amekifanya, kuweza kupata mtoto wake mwingine. Na hii inakuwaga ni mara chache sana kwa mastaa wa kike kuweza kufyatua ama kuzaa watoto wengi, au sio bwana? Wengi waga wana maintain muonekano wao kwa kuepuka kuchuja ama kuonekana na muonekano mbaya na vitu kama hizo. Sasa katika hizo comments za mastaa na watu mbalimbali, ilikuwepo comments ya Wema Sepetu akimpa hongera Aunty Ezekiel kutokana na kile ambacho amekifanya, na ile hongera yake ndiyo ambayo iliweza kuzua maneno mengi na kuweza kuzua vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Wema Sepetu mara baada ya kuandika hongera Chimami, mara nyingi Wema amekuwa akilitumia neno Chimami kama vile ni moja kati ya vitu vyake ambavyo anapenda kuvizungumza, Chimami, Chibaba, shununu, sijui nini. So mambo mengi ambayo yanapenda mama, misemo ambayo Wema Sepetu anapenda kuitumia mara nyingi. Sasa akasema hongera Chimami, my baby, hongera kwa kile ambacho amekifanya, Mwenyezi Mungu akusimamie, lakini pia akulinde na akutunzie kipenzi chako chingine ambacho umekiongeza hapa duniani. Nakupenda sana na msalimie mtoto na nitakuja kumlea na nitamletea zawadi. So comments hiyo ambayo pia imeweza kumgusa hata yeye mwenyewe Aunty Ezekiel mara baada ya kuireply ama kuijibu hiyo comment na kusema kwamba asante na shukuru, lakini pia nakuombea na wewe dua kwa Mwenyezi Mungu, na wewe mwaka huu kabla hujaisha basi na wewe angalau huo umepata mwingine, umepata mtoto wako. Ile ndiyo ambayo ikaweza kuzua vitu vingi sana, na ambapo mashabiki wengi wakawa wametiririka mle na kufanyia reply nyingi sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilijua kwamba Wema Sepetu amekuwa na tatizo la kuweza kupata mtoto ama kupata ujauzito, lakini Aunty Ezekiel aliweza kutoa comment ya kumpa faraja, anaweza kusema hivyo, kumpa faraja, lakini pia kumuombea dua kwa Mungu kuhusiana na yeye pia kupata mtoto, kwa sababu Wema naye ameonyesha upendo katika hali ya kumwambia kwamba na yeye atamwombea Mungu kabla ya mwaka huu kuisha, naye atakuwa tayari amepata mtoto wake na ataendelea kufurahi na chibaba wake ambaye ni Whozu. Sasa ile comment ambayo pia Wema naye alijibu, lakini alijibu kwa emoji, yani amejibu kwa emoji ya emoji fulani hivi inaonyesha vikatuni vinatoa machozi. Si unajua zile emoji mtu akiwa anamaanisha analia, alafu akaweka na emoji zingine za alama ya kushukuru. Yani nikizungumzia emoji ya alama ya kushukuru ni zile emoji ambazo mikono unakuta imefungamana hivi kwa ishara kama vile ya kushukuru na kuamini katika Mungu yani. So hizo emoji ndizo ambazo ziliweza kuzua maswali mengi na watu wengi wakawa wamemuonea huruma Wema kutokana na hali ambayo amekuwa akipitia. Amekuwa akitafuta mtoto kwa miaka mingi, lakini pia tatizo la uzazi nalo limekuwa kwake kubwa ama kikwazo kikubwa kwa miaka mingi sana, na Watu ambao wanamfahamu Wema pia wanaweza kufahamu ni kwa jinsi gani ambavyo Wema amekuwa akistruggle kupata mtoto na kupata ujauzito, lakini katika hili ambapo wanawaona mastaa wenzake wanajifungua, wanapata mimba, wanazaa, wana nini na nini. So na ameonekana Wema ni mtu ambaye anapenda sana watoto. Mara kadhaa hata anapokutana na watoto huwa hawapiti hivi hivi, amekuwa akipenda kuwacheza nao nini, kuimba nao, kupiga nao story. Ni kwa sababu tu nahisi anakosa ule uwepo ama na yeye kuitwa mama kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho watu wengi wameweza kumuonea huruma na kumwombea kwa Mungu kwamba iko siku na yeye ataweza kupata. Timu Wema, mashabiki wa Wema nao wamekuwa wakifanya jitihada nyingi sana katika kuhakikisha Madam Wema Sepetu anakuwa sawa, lakini pia sio tu kuwa sawa basi anapata ujauzito siku moja. Yaani naamini wale timu Wema, wale kindakindaki ambao wamekuwa wakimfuatilia Wema Sepetu tangia nyuma, tangia siku za nyuma kabisa, basi watakuwa wanaelewa hiki ambacho nakisema, na wao kila hali ambayo Wema anaipitia na wao anaipitia, yani kwa maana Wema akiwa na huzuni na wao wanahuzunika naye pamoja, lakini Wema Sepetu akiwa na furaha au mashabiki zake pia nao wanafurahika kwa pamoja. Kwa hivyo hizi comments, hizi fununu fununu za Wema kupata ujauzito, kufanyaje kufanyaje, zimekuwa ni dua kwa mashabiki mbalimbali kuweza kumwombea Wema Sepetu aweze kushika ujauzito, lakini pia kwa ile ambalo pia amelifanya Aunty Ezekiel la kuweza kumwombea msanii mwenzake na kumtakia kheri ya yeye kuweza kupata ujauzito na kuweza kupata mtoto ndani ya mwaka huu mpya 2025. Pia nao limekuwa ni jambo kubwa na limekuwa ni jambo zuri sana, na watu wameweza kulipokea na kumuunga mkono Aunty Ezekiel na kuona ni kwa namna gani ambavyo mastaa wa kike wamekuwa wakijaribu kuonesha upendo kwa kila mmoja, licha ya Wema Sepetu kuonesha upendo kwa Aunty Ezekiel mara baada ya kumpa hongera kwa kupata mtoto mwingine, lakini pia Aunty Ezekiel naye akaamua kujibu kwa kumwombea dua Wema Sepetu naye aweze kupata ujauzito na aweze kupata mtoto ndani ya mwaka huu 2025 kabla haujaisha. Na mimi nikaona si mbaya kuja kushare na wewe hili jambo na kuweza kumfariji kwa pamoja Wema Sepetu kuhusiana na hali ambayo anaipitia. Ukiwa kama timu Wema, ukiwa kama shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia Wema Sepetu na ama mtu ambaye umekuwa ukimpenda Wema Sepetu kwa muda mrefu. And by the way, Wema Sepetu amekuwa kwenye spotlight, amekuwa katika hali ya umaarufu na ustaa kwa miaka mingi, mpaka mtu anaitwa Tanzania Sweetheart sio jambo dogo, na amekuwa akijizolea umaarufu mkubwa na kupendwa na watu wengi, hasa wadada na hata wa kiume pia. Wema ni mzuri by the way, hakuna mtu ambaye afahamu Wema ni moja kati ya warembo wazuri ama mastaa wazuri hapa Bongo, au sio bwana? Kwa hivyo nataka na wewe tuweze kushare kwa pamoja kuhusiana na hili na uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Aunty na Wema wameweza kuoneshiana huu upendo na vile ambavyo mastaa wa Bongo wamekuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali. Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kuja kukusogezea leo, mdau wangu wa Perfect Bongo TV, na una yapi ya kuyazungumza kuhusiana na haya ambayo nimekuletea leo hapa. So maoni yako ni muhimu, utaweza kusema hapo unamshauri nini Wema ama una kipi cha kumwambia Wema Sepetu kuhusiana na hali hii ambayo anaipitia kwa sasa. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea leo hii na kuweza kukusanua pia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kutuchagua, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kupata exclusively mbalimbali, interviews mbalimbali, matukio na habari nyingi ambazo utazipata hapa tu ndani ya Perfect Bongo TV.